Shukuru Mungu pia kwa huduma ambayo Mungu alikupa. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kama vile wateule wa Mungu, wapakwa mafuta ama wachaguliwa wa Bwana, sisi sote hapa ni wachaguliwa wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi sote ni wachaguliwa. Biblia inasema kila yeyote ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo amekwisha kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine wanabatizwa. Ubatizo kama huna wokovu ni kama vile wanakuloweka maji utoka kuoga tu na kurudia. Bwana tuhurumie. Lakini ubatizo katika Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ndio ubatizo. Na anasema tushukuru kwa kila jambo, maana yoyote ambayo tuyafanyayo, yoyote ambayo tuyagusiayo, sharti tumwambie Mungu usifiwe. Wangapi wenyewe walitafuta kupata kule huko wakakosa ile neema? Ni wangapi? Ni wengi, lakini walipata neema. Jina la Bwana libarikiwe. Samahani mimi kuongea hii neno. Nimesikia mama anashukuru hapa kwa kusikia sauti ya mama mkwe yake. Amena. Kuna sema angekuwa Afrika angeisikiaka. Wango kweli. Kuna sema angeisikiaka, lakini ndio na anakuwa fasi za nzuri. Mwana azigwere. Amena. Unayazi gwere msani, maana iko nazo size. Maana pale nataka simu tukadogo, hapa niko na shida fulani, zitashuka tu. Amena. Ndio kwa maana sherti umshukuru Mungu kwa kila jambo. Amena. Kwa wengine wanakalaka ukimwambia ushukuru, unashatuuza kushukuru. Shukuru. Acha mwenzako amshukuru Mungu wake. Amena. Acha mshukuru Mungu wake. Maana huyu mwandishi wa kitabu cha Wathesalonike aliona yeye alipitia, alipita magumu, alitaabisha kanisa, lakini kwa nyuma akaona kumbe nilikuwa nafanya tu ni ujinga. Acha nimshukuru Mungu kwa yeye, nilisha kuokoa, nimepata wokovu. Jina la libarikiwe. Wakati unapata shida, shukuru Mungu, maana yeye ndiye anajua msingi wa ile shida yako. Amena. Ujumbe unaweza nifikia leo yako utakufa. Ndekana kwa magoti amlilia Mungu, hapana. Si nitamkumbusha Mungu vile nilishafanya. Nitakufa kwa kosa gani? Utauliza na wewe kosa gani nitakufia? Bwana, sasa vile mfalme Ezekiel alisimama akamwambia Bwana, unanitumia Isaya anakia kuniambia sasa nitakufa. Aligeuka akamwambia Bwana, anaanza kulia, nikumbuke Baba, nikumbuke kwa hata mwili nilitenda, kwa hata nilikufanyia, niligeuza Israeli wakosha kuacha, wanaenda miungu migeni. Lakini akaanza kumshukuru na kumwamlisha matendo makubwa ambayo yenyewe alitendea Mungu. Jina la libarikiwe. Kuko wengine hapo naweza mwambia baba wako wa imani ni nani? Mie nilivukaka tu, niliingia tu, niliingia mkanisa naona mtu sherti yule mtu ambaye alikupa injili ya kwanza uwe naye mwakili yako, uko na mkumbuka, maana yule ndio msingi ya wewe kupata neema ya kuingia katika huduma ya Bwana. Jina la libarikiwe. Yeye ndio msingi, sherti ushukuru Mungu na uende kwa mshukuru yule mtu. Bila wewe kuna sababu kama niko makapi. Amen. Watesalonika anatuonyesha. Kisha akasoma andiko lingine ya Wakolosai 17, 3 mstari wa 17. Soma ile baba. Wakolosai 3:17.
3:17 Wakolosai. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Na kila mfanyayo, jina libarikiwe. Na kila mfanyayo mshukuru Mungu kwa kila matendo. Jina la libarikiwe. Maana hata unaenda kuwese, sio unarudia shukuru Mungu. Bangapi wanamkaka kule mawese na wanakufia kule. Siku wengine biko bicha je mawese. Enda fia kule alipata nani mdushe kulibite boom. Ushasikia wanasema asi ukianguka mdushe uponake. Kwa jina la Yesu ni uongo. Yesu wako anakulinda. Ule mwenyewe anakulinda. Anajua, anasema uinuapo mguu najua. Jina la libarikiwe. Uzungukapo anajua. Lakini tu tunapata, tunapona, tunapata hakuna utasikia mtu anatoka hospitali wala anatoka hospitali, anafika hospitali kwa mule mwangalie kitanda ya magonjwa. Kwa Mungu nikitoka hapa Ndakufanyia hivi. Nikitoka hapa ndakufanyia hivi. Mwingine ananiambia Bwana, nikiolewa tu, nikiolewa nikipata Bwana nitafanya hivi. Mlishafanya vingapi? Amena. Niulize hivi, mama yetu ameshaoesha. Si vile? Nani sasa baba sasa mimi nakia shukuru Mungu yu mtoto wangu aliolewa. Sehemu ya 10 ile mali yangu njoo. Ni nani? Iko? Bwana tusamehe sana. Anasema kwa kila jambo mlitendalo, si vile? Haiko mie, ni maandiko. Kwa kila jambo mshukuru Mungu wako. Mimi nakuwa namshukuru yule dada pale. Nakuwa namshukuru sana. Kakitoto katoa anakuwa na nakuwa rukaruka yake na naanza na naimba na kakora. Wewe kwa sasa limba leo. Inikumbusha chorus moja tulikuwa nimba zamani. Nikaikumbuka sasa yo. Bwana sifiwe. Maana katika shukrani ndio unakuta huduma na kazi zetu zinaendelea kuchipuka ndani ya Mungu. Je, Mungu barikiwe. Kazi ya Mungu haitachipuka ndani mwako wakati umsifu Mungu kwa matendo makubwa ambayo anakutendea. Haitachipuka. Roho Mtakatifu wakati anakujalia, pia shukuru wewe, mimi Mungu alinifanyia hivi, nimeona hivi, lakini wewe unaikala tu, Hata singekuwa singekuya tu. Ingekuya. Niulize tena badada benye walishaolewa. Nani wakala shukuru anaambia bwana yake, na kwa shukuru gisi kabisa ulinitosha kwetu. Nani? Nauliza, si uniambie. Unajua wese ngapi washachimba kwenu? Ambia bwana yako nashukuru kwa kunitoa kwetu, maana kuolewa ni neema. Amena. Haiko shurti, ni neema. Unaona wapi kwenye nani alitokea kwenda kukamata mwanamke? Anatoka Misri. Ndio mwenye alitokeaka Musa. Anaenda fika mpaka kwa kuona wa Midiani. Yuko alikuwa kunyisha ng'ombe zao, akafika pale naka wakunyishia zote haraka haraka sana. Baba akamwambia, mbona maraba leo mnanishangaza? Mnakuya mbio hai. Amkiake sai. Ase tukutana na Mmedi na Misri mmoja. Njoo maraba leo alikimbizana na wewe wana wa watu zote siku njoo tukunyisha. Sasa mlimfanyia. Sasa tulimwacha tu pale tukakue. Unaona Bwana tuhurumie. Hakuna shukrani. Lakini yule mzee aliingia na akasema hapana, nendeni mkamlete. Nimuone yule mtu ambaye watendea muujiza, yule walibarikiwa. Bwana wewe wanakusaidia, wanakutia moto gari, wanakurudisha, lakini enda takupana shukrani kwa mwenye anakusaidia. Amen. Baba yako wa huduma, yule ambaye alikufunza kazi, yule ambaye alikuingiza katika kazi ya Mungu, sherti umukumbuke kila wakati na kila saa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mhubiri wa pili akatugusia maneno makubwa. Alitusomea Luka sura 17 mstari wa 12 hadi 17. Tukamate tu ile 17, kamate tu ile 17 pastor. Ile 17 tu ndio usome. 12. Luka 17 mstari wa 12, wa 17. Uwache ile 12 yote pale. Ukamate 17, 17.
Luka 17 mstari wa 17.
Amen.
Ndio inasema ya kwamba Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
Amen. Bwana asifiwe. Hawa ni wale watu wa ukoma. Amen. Walikuwa 10. Wote wakati walimwona mwana wa Daudi, tusaidie, tusaidie, tuokoe, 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 tutakase. Tuendelee kutakasika Bwana. Bwana akanyosha mikono juu ya wote wakapokea uponyaji. Na wakaenda akawaambia, nende mkajionyeshe, msijionyeshe, mkajionyeshe kwa wakuhani. Bakaenda kule walienda, bakafika ule mmoja akakumbuka, mimi napona, jua Kristo, mimi napona. Acha nirudie. Bwana saidie sana. Ule mmoja tu ndiye alirudia kwenda kurudisha shukrani kwa Bwana. Anasema Bwana nimepona, nimepona, nimepona. Anaanza kumshukuru Mungu. Anaanza kumshukuru.
Yesu akasema si walikuwa 10, wale wengine kenda wako wapi? Bwana tuhurumie. Baba, usichoke. Kamata Zaburi ya 50 mstari wa 22 mpaka 23 pale. Mpaka 23.
23. Nasema ya kwamba yafahamuni hayo,
Mfahamu haya
ninyi mnaomsahau Mungu, asipatikane mwenye kuwaponya,
nyiwe mnamsahau Mungu, asipatikane mwenye kuwaponya.
Atoaye zabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Amen.
Makumi.
Bwana sifiwe.
Amen.
Wasikize mwandishi wa Zaburi anasema, mnamsikia? Nyie wenyewe mna mwenyewe kwenda kumshukuru, ndio mwenyewe anaponya nafsi yake. Mnaponya nini? Wewe kila siku unaekalaka tu mama matatizo, mama shida. Ndio kwa maana Yesu aliambiaka mkimwadisi, wakati Yesu alikuwa mtoto anacheza na wenzake, anakuja kuuliza baba yake, mama sema, huyu kijana anashachokesha. Kwa kutalaka wenzake kwenda sipendi. Biko wapi wenzangu? Asema biko, mbona sikia sauti yao? Asema ni manguruwe. Akasema nazikue manguruwe. Bwana tuhurumie. Ndio kwa maana katika kila shida, katika kila matatizo, shukuru Mungu wako. Amena. Mimi nasema na shamba hapa nikishukuru, nikiita wa kuimba, mimi naangalia kwamba watoto wangu wewe anachukiaka. Ha! Ule anaye kuimba yake. Mwache niimbe bwana. Lakini mwana ananitia nguvu ni ule mwenzangu pale. Ndio ananitia nguvu. Kama utaimba tuimbe tu. Lakini mtoto wako ukimwambia ya kuimba anakuwa, lakini akiwa anafanya hivyo ipata bado ipata midomo kwa mfano hivi kwa mfano hivi. Bana beula. Bana bagush. Bwana tuhurumie sana. Sherti ni mshukuru Mungu wangu. Amena. Baba, kamata kitabu cha nani? Zaburi. Zaburi sura 6 mstari wa 5. 6 mstari wa 5. Tuangalie kisi nani Daudi anasema tena pale.
6 Zaburi mstari wake wa 5 anasema ya kwamba maana mautini hapana kumbukumbu lako.
Muma, unasikia? Mautini hakuna kumbukumbu yako, hapana.
Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
Aha. Kuzimu nani atamshukuru Mungu? Bwana anasema mimi ni Bwana wa wazima, si Mungu wa wafu. Amena. Ayi tungali wazima, sharti tumshukuru Mungu wetu. Sharti tumshukuru Mungu. Tusikale kila siku. Ninaweza tupatia envelope hapa. Kwa sababu kwa wengine wasikia kwamba jua zile envelope. Kamata envelope na fierté. Usiogope. Amena. Kamata na furaha. Useme na mimi Mungu, hii envelope yangu mimi naileta mbele yako. Nahitaji nione muujiza wako hii mwaka tutaanza. Amena. Nahitaji nione muujiza wako hii mwaka tutaanza. Ikala sasa kwa magoti. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunafanya huduma, tunafanya kazi, tunakwambia uende, Mungu atakuwa jibu kwako. Imani kwambie mimi nisha. Amena. Abrahamu miaka mingapi? Abrahamu, Mungu anamwambia nitolee mwanao. Akaenda anakamata Isaka, biko munjia. Isaka anamuuliza baba yake, moto iko, kuni ziko, kondoo sasa tutatia kuweka iko wapi? Ibrahimu alimwambia sijaona shaka, naamini Bwana atajipatia. Lakini unaona mwake hatosha jibu. Kisha miaka 2000, miaka 2000, elfu mbili na makumi mbili na tano au makumi, njo jibu ya ile ya Ibrahimu yenye Isaka aliuliza Ibrahimu. Yohane Mbatizaji njo mwenyewe alikuwa kutosha ile jibu. Baada ya miaka 2000 kupita na zaidi, Yohane Mbatizaji akasema, wakati alimwona Yesu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia.
Bwana libarikiwe. Ndio Abrahamu akujibia vile, alisema sema mimi naamini tu Mungu wewe pekee atajipatia. Ndio Abrahamu alijibiaka. Lakini Yohane Mbatizaji ndio alikatosha jibu kusema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Kisha miaka 2000, hata leo hii shukrani zako unaweza zitoa, lakini kupitia matoto yako Mungu ataibana kujibu. Jina libarikiwe. Baraka za Ibrahimu, Ibrahimu hakuziishi. Sene moja tu Ibrahimu aliishi. Kisha kueneza miaka 100. Sara miaka 90. Sara anabeba mimba na mzaa Isaka. Amena. Eske mtu miaka 90 anaweza zala? Aha, kwa uwezo. Lakini ukienda kwa hospitali watakwambia hapana. Kwanza mkaransenga wanakuambia sasa menopause. Si nyuma nasemaka? Meno unakuwa na pause, menopause. Bwana asaidie sana. Amena. Sherti tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila kitu tumshukuru Mungu. Tutaenda kuona mwenzetu mwenyewe alirudisha shukrani kwa huduma na kazi ambayo aliifanya, alimfanyia. Yeye barikiwe. Huyu kijana Daudi wakati alikala mnyumba ya mfalme Sauli, Sauli alimuwinda kila modela anataka kumuua. Lakini mtoto wa Daudi Yonathani akamwambia, baba yangu hatakuwa kama tuishivyo. Lakini akamwambia, lakini ukumbuke wakati Mungu ataondoa maadui zako mbele yako, na nyumba yangu na mimi usisahau. Jina libarikiwe. Ndio Daudi nani? Yonathani anamwambia Daudi, na nyumba yangu na mimi usisahau. Mtoto gani mwanaweza kuwa sema huyu ndio iko anafuatana na baba yako, iko atakuwa mfalme, kisha wewe mtoto wa ule mfalme utembee na adui ya baba yako? Unaweza tembea kweli? Kwa leo hii mnaweza? Bwana tuhurumie. Ndio kwa maana sisi turudie shukrani. Tunasoma Samueli wa pili. Amena. Tukamate Samueli wa pili. Pastor, kwa tayari baba. Tuoneshe tu kale mfano kadogo tu. Samueli wa pili sura ya 9, tuanze mstari wa kwanza.
Nasema ya kwamba kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Amena.
Amen.
Daudi wakati anatawala anakumbuka Yonathani mwenyewe alimsaidiaka, mwenyewe alimuokoa. Maana Yonathani alikuwa kabisa, alikuwa sambamba na Daudi. Lakini mfalme Sauli alikuwa anachukia sana, alijua kama huyu ndio atanigomboa. Sherti ni mtosho katika dunia. Lakini wakati ilifika wakati ya kukula chakula, wako kumeza, Daudi akamwambia Yonathani, mimi sitaingia, maana nikiingia mule baba yako ataniua. Akamwambia hapana. Kumbe nenda ukajifiche pale kwa ile sehemu pale, ujifiche pale. Nitaenda kwa chakula, baba akikuuliza, nikisikia atasema ndakuja nikakwambia. Ukiona mimi natupa mshale na mimi natupa mtu, wewe ndio lokote. Kimbia ujue baba yangu atakuua. Lakini nikipiga mshale mimi mwenyewe na kiana lokota maki hakuna uadui. Amena. Basi ilifika Daudi anaenda vichama mpaka walimwambia, wakati yuko kumeza huko wanakula, Yonathani na babake anamwambia, mbona kiti ya Daudi iko wazi? Akamwambia hapana baba, Daudi alilomba ruhusa aende akakule chakula, aende akaandame mwezi na wazazi wake. Akamwambia mtoto wa malaya, bumpafu, mjinga. Katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 12, tutaenda kuona ile habari yake pale. Mjinga we, anamtukana kila matusi. Enyewe iliko, enyewe kwake kudunia njoo ikusemekaka.
Lakini alisema yote. Yule kama yule ndio atakayekugomboa. Kwa nini unamwacha ende akakule? Ipashe kuwa afike hapa. Daudi, Yonathani akatoka nje. Akasema, kumbe baba ni kuwa Daudi kweli. Akachukua mshale. Akalalamika, nenda ukanilogotee mshale. Daudi mara moja akakata njia. Sasa anaanza kimbia, Yonathani akamfuata akamwambia, ndugu yangu simama. Bakakumbatiana, maana kukumbatiana ya huzuni ya kuachana. Akamwambia Daudi, Mungu wako na akuokoe, Mungu wako na akulinde, lakini wakati utakapotawala usisahau nyumba yangu. Amena. Usisahau nyumba yangu, maana Bwana atakulinda na atakuhifadhi na utatawala. Basi wakati Daudi aliingia alitawala, akakumbuka maneno ambayo alizungumza. Wakati ulikuwa unatoka kwa nyumba wewe unalagana na watu uwaambia kai. Sibila kuliambia kaje bali batulagana kanao. Hivi niko naenda, hata sitaweza kusahau kabisa. Sitaweza kusahau, mimi sitaweza kusahau. Ungana mkumbuka yule mtu ulilagana naye? Si mimi nauliza, ungana mkumbuka? Bwana tuhurumie. Shukrani yako ni wapi? Haiko si tu ya kanisa yako tu. Shukrani zako unapaswa uitolee kwa wale ambao uliahidia na wale wenyewe walikufanyia mema, uwakumbuke. Amena. Uwakumbuke nao. Utashukuru Mungu namna gani? Hapa sisi tutafurahi, tutarukaruka. Lakini bale wenyewe uliacha kule. Uliacha modeli gani? Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Jamani, huyu Daudi alionyesha kitu cha maana sana. Alionyesha kitu cha muhimu. Akapenda kujua kuwa, akauliza hata katika nyumba ya Sauli, maana wote walifariki. Hakubaki hata mtu mmoja nimtendee mema. Mkakaa kuonekana, mlionekana nani? Mefibosheti. Soma ile mstari wa pili baba. Kwele sura kenda. Soma mstari wa pili. Ushuke mpaka 5 pale. Utasikia wanamwambia kuko, lakini ni mlemavu, mlemavu. Hawezi. Na ilikuwa sakrilego kabisa, kisha Katoliki wasemaka mlemavu kula meza moja na mfalme ilikuwa ni kosa. Somee baba.
Ndio tunasoma Samueli wa pili 9:2. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Siba.
Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye. 3. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. 4. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lobari. 5.
Lodebari.
Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lobederi. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Ule Siba alikuwa mfanyakazi wa Yonathani zamani. Ndio alikuwa anatengeneza mashamba yote ya kifalme, yeye ndio anatumika. Mfalme Daudi akamuita. Akamwambia hakuna hata mtu mmoja. Akamwambia kuko mtoto mmoja Mefibosheti, naye ni mlemavu. Unajua Mefibosheti alifuata mlemavu sasa alizaliwa kwa mlemavu? Hapana. Mkukimbia vita akaanguka kwa farasi, miguu yote ikakuwa sabale. Bwana tuhurumie. Tunazaliwa tuko wazima, kidunia nayo inatutesa. Dunia inatusumbua. Amena. Ndio kwa maana ndugu zangu, tukumbuke kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sa vile msomaji wetu wa kwanza alisema, kwa kila jambo mshukuru Mungu wako.
Unajua nini wenyewe tunakimbiaka? Unasikia simu kilia, nani yule? Anakia kuangalia hivi. Mumwache tu ili iringi pale tu. Sasa itachoka, itakata na naikala kimya. Bwana tuhurumie. Jameni, ongea na ndugu yenu. Pastor Wasubi yuko pale. Kila siku naulizaka mimi. Mtanisamee kwa neno. Kila siku mimi naulizaka. Jameni, tutakuwa kanisa gani ya kiroho wakati amwangaikie watumishi wenu na watumishi wenu wanaikala kwa magoti huko wanawaombea? Shukrani zetu ni za nini? Amen. Shukrani zetu ni za nini? Unajua kuna kwa kitu ya kumbukumbu. Wakati mtu anaingia anataka ile kiatu, anaivaa anakumbuka, shukrani jana nipatie kile kiatu. Mungu, kumbuka shukrani. Kumbuka shukrani. Je, ubarikiwe kwa ile kitu nilifanyia. Haiko sema sisi tuko na njala, hatuna njala. Lakini ile kitendo unatenda kila siku iwe deni na wewe na wewe ulipata ile kitu. Mungu, ukumbuke kisi nilifanyia mtumishi wako. Ukumbuke na Bwana atakuwa jibu kwako. Jina libarikiwe. Niafa nikiangalia Fabie, naangalia pastor. Naangalia viatu wanavaa nasema yeye wao. Sema yeye wao kanisa yetu. Ambele mama kula la mke. Aisha kwa Bujumbura ule iko hapa. Amen. Ulikuwa Nyakabiga mama. Wala ulishia Bwiza. Amen. Sheri tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Jina libarikiwe. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Msiache watumishi wenu wala wajakazi wenu wako waendelea kutaabia anatembea sikia kuta. Mama uko naenda wapi? Niko naenda kutafuta kitu fulani. Unaweza kuona ile kitu Roho mwana kwa acha nimbariki kitu. Inge lo lumutu lumalo ba chapasi la mweusi la mapembe luna kuingia ile za bongo yako ile. Usimupe. Sasa mama anakupita unasikia unamfanya nyuma sasa unakoma. Bwana tuhurumie. Amena. Sherti kwa kila jambo tumshukuru Mungu kwa kila yote. Daudi alikumbuka na akasema hapana mumulete, bakamuleta. Wakati Siba alifika mnyumba anakala kiti ya mfalme, akasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Hata na mimi nikala kiti cha ufalme. Mimi ni nani? Siba alikala chini, alianza kulia, alilia. Daudi akamwambia mimi naikumbuka mema ambayo Yonathani alifanya juu yangu. Jina libarikiwe. Na ndio kwa maana vitu vyote ambavyo vilikuwa vya mfalme na kurudishia tangia leo. Na mimi nakutafutia wafanyakazi. Ona mema ya Bwana. Jina libarikiwe. Ona mema Bwana anatendea. Sisi ni mara ngapi ambao Bwana anatufanyia miujiza? Ni mara ngapi Bwana anatuokoa? Ni mara ngapi? Lakini hakuna shukrani mbele za Mungu. Bwana tuhurumie. Hakuna shukrani. Muangalie, ujifunze na ujipime. Bali tuambia basi usikie kushukuru mikono mitupu. Ile siku mimi na yule pastor tukashiktukani. Nilikala pale kata nyuma sana nitoka nikamwambia Fabia, wewe ulituonea kabisa. Ndio tulishimama bado tunashukuru hatuna kitu. Zamiri iligonga. Ya barikiwe. Zamiri iligonga. Nikamwambia Fabia nyingine siku ile mangazi yenu yote ndaacha na yangusha. Lakini ndani mwangu nilisikia naumwa. Amena. Niliumwa kweli, nilisikia hapana. Hii ni kweli. Ndasimama kila siku hapa, kila siku nasema nashukuru Mungu, mimi nitendea na kwa mikono. Nafanya kosa. Amena. Kwa tena ka envelope waombe Mungu. Nashukuru Mungu. Nikwambie franga za shukurani hazikuwake za kuweka. Pastor naona kama mnazitiaka mnaenda ziweka. Hazikuweza kuweka akiba. Ile njia ya kutusaidia watumishi wengine watakuwa kwako, kutakuwa wageni wa kanisa, watakula nini? Ile ndio kwa kazi yayo. Jina libarikiwe. Lakini unakuta wengine wanasema kwa kanisa bakitangaza sadaka anaandika. Akitangaza anaandika. Mwisho anakaa hii mwezi mzima kuliingia makuta. Ndio kazi yao tu pale. Bale ni watu ya vita, hawajui kitu. Lakini sisi tumshukuru Mungu wetu kwa matendo Mungu atutendea. Jina libarikiwe. Usisahau Mema Bwana amekutendea. Usisahau kulagana kisu laganaka na familia yako, ukumbuke ile kitu. Mimi nilaganaka na familia yangu. Na sasa nilifika huko, kitu ya kwanza nikatumaka ng'ombe. Bakalomba mbuzi, lakini nitumaka ng'ombe. Kaambia mchangie ile ng'ombe. Mpaka leo mkambi ya Malawi na kwa kila mrega mwako kula ananisemaka. Ule Jacque, ule mwanaume ule. Ule Jacque, kila mrega juu nilitumaka warega na warega wakawa ngapi Malawi? Badogo papata hapa tu. Kila mtu alipata nyama ile siku alisangalala. Unakusangalala ni kichewa. Lugha ya Malawi maki walifurahi. Yeye bariki. Lakini wewe depuli tokeaga hapa uliachana laga wa ndugu yako. Ukajikoa kwambia kama mnakoma. Na bai. Muyomba angalia mchezo wa kwetu. Olele. Olele. Olele unajiendea. Unalaga tu. Baba yako, mama yako biko wanasumbuka. Unawafenzia nini? Unafenzia nini? Hakuna. Bwana tuhurumie. Ay, maisha kuna kwa nguvu. Maisha kwa nguvu unapokea kilonga pia bunga. Unaenda tonda mrongoe. Kama maisha kwa nguvu. Vile anasema maisha kwa nguvu na Bwana anasema na iwe vile mwako mnyumba. Bwana tuhurumie. Na iwe vile ndio tunakuta unapata makuta inapotea. Unapata au yeye wafanya nini? Maisha kwa nguvu, wewe pekee ndio maisha nguvu. Biblia ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema lile tulisemalo katika kinywa chetu na ndio litendekako. Jina libarikiwe. Kila siku shukuru Mungu. Ukiwa mgonjwa, Mungu ninashukuru kwa maana umenitia nguvu. Jina libarikiwe. Uko na shida, Mungu nashukuru maana hiyo yote inakuwa nikupenda kunipima, lakini najua uko jibu kwangu. Jina libarikiwe. Najua siku ya ngapi baba? Le 31 au le premier? Sisi tutakuwa hapa. Tutakuwa hapa chez vous, si vile? Tutakuwa hapa chez le 5 le premier. Le 5. Le 5 nione kila mtu na kimkoba chake. Ndakuwa pale, ndakuwa observateur pale. Ndaanzia kwa nyumba yangu. Ndio niko naangalia kwa nyumba yangu. Usianze kwa nyumba ya mwenzako yako. Amena. Niangalie mimi envelope yako kama ikiwa inafanana naye. Ukiona envelope ile inafanana na rouge, sasa matatizo kwa envelope. Amena. Basi kama ni envelope ya bleu, accent usiko nalialia. Mwambie Mungu nipe nguvu. Nafanya huduma. Amena. Da Georgette, usilie. Ushindi nao jifunika macho tu na boro kwa macho yako. Uko niangalie huko. Mwenjo bajene wetu tuko nabo, tuko na bazee. Mwenjo bajene tuko nabo. Tutaona kisi tutakata. Sinaona bisi. Bezetu biko nauza mabisi. Unasema biko nauza nani mko nauza? Si bajene ya kanisa. Bongo kweli. Ndio biko nauza bisi. Kumbe na sisi tutakuwa na bisi ya kanisa hapa. Amena. Na sisi tutakuwa na bisi ya kanisa. So niko afani kiangalia hapa. Sasa nilitoka kule nilikuwa naangalia hapa nikasema kule kwetu si ndio manyumba wa zamani huu. Kumbe ni fasi ya kupiga. Kwa kurekodi muziki. Amena. Basi mimi namaliza. Na kwa kumalizia nitakuonesha watu. Mimi msinione hivi. Nachoka tu, mwili nachoka. Lakini nilifanya huduma ya Mungu sana. Amena. Na katika ile huduma ya Mungu siyamaliza na sijui siyamaliza mwendo. Amena. Ndani ya Fabien mko kazi, ndani ya Pastor Basubi mko kazi, na mimi ndani yangu mko kazi. Amena. Mimi naombaka, hata mnionaka sema nakuweka, lakini naombaka sana. Naombaka sana. Ukinikuta Mungu mnyumba, nakuwa nalilia Mungu wangu na machozi na makamasi, vitu viko vinanitoka. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie, unipe nguvu. Jina libarikiwe. Na mimi namfurahia sana huyu kijana. Mungu akubariki sana kwa ile kazi unafanya. Amena. Mungu akubariki kwa ile kazi unafanya. Juu kwa kweli kujitoa hivi kanisani. Usikuwe na baimbaji wa professionnel. Una professionnel joueur wa kulipwa. Siku kutakuwa concert, mwimbaji anakuja anaanza imba. Siku hapana. Kwa na baimbaji bali wenye uko nao sire kila sana, lakini dore mnaacha huyu mama huyu pale huyu. Iko mjia. Amena. Basi ni yale matendo kwa nao Mungu awabariki yabaki na kwangu. Amena.